Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
idha qara'tum fatiha faqra'u bismillahir rahmanir rahim
إذا قرأتم الفاتحة فاقرأوا بسم الله الرحمن الرحيم،
fa innaha ihda ayatiha.
فإنها إحدى آياتها.
Rawahu ad-Daraqutni wa sawwaba raf'ahu.
رواه الدارقطني وصححه.
Rawahu ad-Daraqutni wa sawwaba waqfahu.
رواه الدارقطني وصححه وقال.
Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Abi Huraira, Allah muiradhi, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, idha qara'tumul Fatiha, mnaposoma suratul Fatiha, faqra'u bismillahir rahmanir rahim, basi someni bismillahir rahmanir rahim, fa innaha, hakika hiyo bismillahir rahmanir rahim, ihda ayatiha, ni moja ya aya zake. Idha qara'tumul Fatiha faqra'u bismillahir rahmanir rahim, pindi mtakaposoma suratul Fatiha someni bismillahir rahmanir rahim, fa innaha ihda ayatiha, kwani hiyo bismillahir rahmanir rahim ni moja ya aya zake. Hadithi hii kama tulivyosema ameipokea Daraqutni kutoka kwa Abi Huraira kwa lafdhi tuliyosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema idha qara'tum alhamdulillah, imekuja hivyo kwamba mtakaposoma alhamdu, yani suratul Fatiha, faqra'u bismillahir rahmanir rahim, basi someni bismillahir rahmanir rahim. Innaha ummul Qur'ani, kwa sababu ya hiyo suratul Fatiha ndiyo mama wa Qur'ani, wa ummul kitab, na ndiyo mama wa kitabu, wasab'ul mathani, na ndiyo sifa saba zile, wa bismillahir rahmanir rahim, na bismillahir rahmanir rahim ihda ayatiha, ni moja katika aya zake. Imekuja katika riwaya hiyo idha qara'tumul hamd. Katika hadithi aliyopokea Abu Huraira imekuja vile vile idha qara'tumul Fatiha, zote zikiwa ni maana moja kwamba haitakikani kwa mwenye kusoma suratul Fatiha aache kusoma bismillahir rahmani rahim. Tuelewana eh? Haitakikani mwenye kusoma al-Fatiha kuacha kusoma bismillahir rahmanir rahim. Na hadithi hii haipingani na hadithi zilizopita huko nyuma. Hadithi ya Naim al-Majmar aliposema kwamba salaitu waraa Abi Huraira, nimeswali nyuma ya Abu Huraira, faqaraa bismillahir rahmanir rahim, kuonyesha kwamba bismillahi ni aya katika surati al-Fatiha. Lakini hiyo ya Naim na hii tuliisoma ya Abu Huraira hazipingani na hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu aliposema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakr wa Umar kanu yastaftihuna as-salata bilhamdillahi rabbil alamin, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakari, Umar walikuwa wakifungua swala kwa kuanza alhamdulillahi rabbil alamin.
Hadithi hii ya Anas haipingani na hadithi ambazo tumezisoma huko nyuma, kama hii hadithi tuliyosoma leo kwamba mwenye kusoma Suratul Fatiha basi asiache kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo Mtume Abubakar na Umari haimaanishi kwa simulizi hii ya Anas kwamba alikuwa hasemi Bismillahir Rahmanir Rahim, kama tulivyoona darasa zilizopita. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma Bismillahir Rahmanir Rahim, lakini hadhihirishi bismillah. Kufanya hivyo haimaanishi kwamba yeye ilikuwa hasomi, alikuwa anasoma, lakini sio kwa kudhihirisha kama ambavyo tulieleza huko nyuma.